Nzima.
I'm speaking English today. And I will... I'm very sorry. Jamani, tuongeeni hiki cha kawaida. Samofi njoo. Samofi!
Dokta, my friend.
Okay, sorry. Well, kwanza nampongeza aliyeenda kutununulia suti za mtumba, zinawasha. It's very, very washing. And oh, naomba niseme kwanza niwashukuru viongozi wote mliopo hapa. Kumtaja mmoja mmoja sitaki, ni maamuzi na ujeuri. Kuna muda nakuaga jeuri, lakini aliyeifanya ECD Kagoma hapa ni naye, ndio miongoni mwa mliokuwa mkijisifu hapa. Nina wazee wangu, sijawachukua bure bure. Nina mzee Muogo. Hao wazee jukumu lao wanalijua na wapo kwenye hii kazi kwa kazi maalum. Mmenifundisha kitu, nitajipanga kuongeza nguvu. Kuna sehemu Bagamoyo panaitwa Matipwili. Taarifa zangu zimefika vizuri kabisa. Uwoya umo katika watu, Uwoya umo. Irene, tumeangalia pale sisi, tumecalculate tukakuona Irene uko front. Napenda haya mambo ya kuongea huku nasoma au wanaweza wabunge tu. Well, kila anayekuja hapa anajisifu sijui yangu mie bora, yangu mie bora. Naomba niseme tonge la mwisho ndo linalokomba mboga. Tumekuja kwa lengo la kukomba mboga na nyama tumeshika mkono wa kushoto. Staili za kupenya penya hapa, nimepenyaje nitawaambia, ila naomba niwaambie jina la Jimmy Mafufu, jina halisi anaitwa Mande. Mande ndio jina alilopewa kwao. Ugwe Jimmy kulonda Wanyakyusa. Naomba niwape kisa kimoja mpaka niwaonyeshe jinsi nilivyopenya penya. Kulikuwa na mfalme mmoja hivi. Yule mfalme alikuwa na binti yake ambaye alikuwa haolewi. Sio watu wanamuogopa kwa sababu ya baba yake. Lakini mfalme akatangaza, akaita watu, akawaambia kulikuwa na dimbwi moja hivi kubwa, yani kama ukubwa wa hii hall. Ni hall? Hall. Ukumbi, okay. Sometimes it's being like well. And kulikuwa na dimbwi likawa na mamba. Mfalme akawaita watu akawaambia, naomba muvuke kwenye hili dimbwi, atakayetokea upande wa pili nitampatia binti yangu bure na nitampa robo ya pesa nilizonazo na mali nilizonazo. Mheshimiwa hajamalizia tu, kuna mtu akaingia kule tubwi kwenye dimbwi la maji.
Akaanza kukata maji yale, mamba wanamfuata, akatokeza kule. Kaja na hema, anashangiliwa. Oyo, oyo, Mwaisa. Mfalme akamwambia, haya, nieleze ulivyopenya penya. Wasiwasi Mwabulambo, wewe leo ni mfalme. Umepenyaje? Jamaa akasema, siniulize nimepenyaje, nataka aliyenisukuma. Kumbe hakuruka mwenyewe, kasukumwa. Kwa hiyo alijikuta tu yuko dimbwi. Sasa kuna watu walinishauri sana nigombee ubunge. Nikakuya, nilichochukua sio changu. Nilichochukua sio changu. Ndio hichi. Mbona kimeandikwa muda? Some of you sure?
Wewe malizia kwenye kufunga hapo.
Hiki cha Odama. Mmenipa wakati mgumu, mnaloga mpaka makaratasi. Odama nakuona. Okay, sisi timu Mihemko hatuko wengi sana, tuko wachache. Humu humu kuna makameramani, humu humu kuna maedita, sisi matapeli. Ndio matapeli wa kwanza East Africa. Tunatapeli kizungu. Makameramani wapo, maedita wapo, ma makeup artist wapo, watu wa kutuvalisha nyinyi, wewe ule tununulia suti upo. Najua linavyowasha. Wasiwasi, naomba sisi tuwe wa mwisho, na baada ya hapa maongezi yasiwe mengi kwa sababu tunawashwa. Mara ya mwisho kuvaa suti lini? Sitaki niongee mambo mengi. Tukutane paradiso. Si ndio paradiso?
Kwenye kazi
Na hizi katu tushakufa tunaenda peponi.
kama una cha kuongea funga.
Nimerogwa. Tutachoma nyama kwa mwanga wa tochi. Kama hujawahi kuona nyama inachomwa kwa mwanga wa tochi, ndio safari hii utatujua sasa. Tutamulika, taona. Tutakuwa pale Masumbuko pale.
Makumbusho,
Makumbusho hiyo. Bakongo hatujui sana. Tutakuwa pale, kuna kumbi moja iko pale Mwanyamwanyala. Mwanyamwanyala.
Mwananyamara.
Ma?
Mwananyamara.
Na hapa Magonani Komolo.
Magomeni Moroko.
Moloko ya. Tutakuwa hiyo. Hataki kuongea mengi, tuko na Fally Ipupa. Iyo lingi ngana lela ya na monoko nini tabu kwatu adi tembo.
Mawa.
Iyo lingi ngana lela ya na monoko nini alisi baba na lelio na Swahili juu ya mapendo lovis na jiluva lwagu lwagu lo shekiala o. Na lingala na kolela.
Makofi mengi sana. Hao ndio miemko wenyewe, na ni minne tena, jumuisha hiyo moja. Naam, kidogo.